Huku.
Na hiyo sasa sio sifa nzuri. Akija nyumbani ghafla inakuwaje?
Ukiona maana tarehe 30 nikapima, tarehe 6 akaja. Samani ashakumsema tusi, nikamnyoa vizuri, tukakutana asubuhi tena tukakutana, miswaki yake aliacha huko, akatumia wangu na mimi nikatumia. Haya, toka hapo sijakutana na mtu. Unaona, tarehe 20 na ngapi, sijui 20 na ngapi ile, kwenye 24 nikaanza kuumwa.
Tupa na hii kwenye dustbin. Ishike vizuri sianguke.
Kwenye tarehe 24 ndo nikaanza kuumwa. Unaona kaka, nilivyoumwa kuna kaka mmoja niambia, mimi napendaga kuwa tulikuwa tunapiga story dukani kwangu baada ya kuumwa sasa. Napendaga kuwa na vipimo, ni shemeji yangu mmoja naye ni askari. Akasema, ah, unajua kuvipata? Kaambia ndio. Na mimi kesho nitakuletea. Kwa hiyo siku ya pili yake akaniletea. Nikajipima. Nilipojipima nilichanganyikiwa. Ila sijamwambia mtu yeyote hajui. Nikawa langu. Ndio bahati nzuri nikawa yaani nimechanganyikiwa. Nikasema hiki ni nini? Nikampima mwanangu mdogo mzima. Hana, nikaambia Mungu asante. Nikawa nimeingia kwenye naye usiku sipati usingizi, nanunua bando naweka naangalia. Sasa sijui sababu nilikuwa nimekutwa hivyo, kila nikifanya hivi watu wenye ukimwi ndio wanajitokeza mara wanakunywa dawa. Mara wanakunywa dawa hadharani. Nikasema Mungu wangu hiki ni nini? Ndio baadaye nikakuona wewe. Hivyo kwa nikasema hapa hapo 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 nikachukua namba haraka. Nikasema nimpigie saa hizi. Ilikuwa saa 6.
Ya usiku.
Ala. Nikasema nikimpigia saa hizi huyu. Mwache japokuwa yupo kwa ajili yetu. Nikaacha. Ndio ile asubuhi. Nikataka nikupigie alfajiri. Nilikupigia alfajiri kupokea. Kama mara tatu. Nikakutumia message, kaka naomba upokee simu yangu. Nikiongea na wewe najua nitapona. Nilikuwa nachoka mwili, nachoka. Hata kutembea hapa na hapo siwezi. Nakaa. Ndio nilikupigia ukaniambia. Hapo hapo nikatuma hela. Kalipia 280,000, nikamwambia kaka sina. Unasikiliza watu. Nashukuru. Kaambia tuma 260,000. Kweli nikatuma. Siku ya ngapi mzigo ukaja tarehe 31 nikaanza kutumia dawa. Siku hizi 3. Samahani. Nieleze tu niwe wazi. Nilikuwa nikijitawaza. Hiyo hali haijawahi kunitokea sehemu zangu za siri, haja ndogo. Unaona kwa mfano labda kwenye miguu umetembea sana ukisugua hivi, ule uchafu ule. Ndio mimi nilikuwa nikijitawaza ule uchafu. Hii nimetoka wapi? Afu uke ukawa ni mkavu sana. Ila nilipotumia zile dawa ndani ya siku 3, uke ukarudi kwenye hali yake. Ukawa tena una unyevu. Ule hali ya ule uchafu kutoka ukawa haupo. Nilikuwa nawashwa ngozi. Nawashwa. Yaani inaanza inachoma choma. Nawashwa, najikuna. Ile hali ikaanza kupotea. Ikaanza kupotea. Namshukuru Mungu. Baada ya siku ya tarehe, nitumie tarehe 31, tarehe 8 nikapima. Nilipopima nikakuta kipimo kina mistari miwili.
Ila damu ilikuwa nyepesi, nzuri, nyekundu. Ile siku nimepima mpaka nikakuta ilikuwa nzito damu. Nyeusi. Nzito. Mpaka nikashangaa. Basi nikakupigia simu nikakwambia. Nikatumia, ndio nimeacha kutumia jana. Muda nasafiri.
Sasa mimi nilikuwa na swali moja tu.
Ndio.
Ikitokea umepona, unamwambiaje mmeo?
Tunapima.
Mnapima. Okay. Haya, sasa Jumapili Mungu akipenda utaondoka hapa ukiwa mzima. Kwa hiyo ila kesho tuonane jioni, kwa sababu mimi nasahau sana.
Kesho jioni nije.
Tuonane, nikupangie utaratibu. Jumapili ushinde hapa na jioni hiyo hiyo. Sikuna gari za kwenda huko kwenu jioni au hakuna?
Yaani nitaondoka Jumatatu.
Tunaondoka Jumatatu asubuhi, basi vizuri.
Nitaondoka Jumatatu mchana. Acha tu nitumie dawa.
Basi Jumapili kwa uwezo wa Mungu utalimaliza.